Yo, bidhaa za YEEZYGAP zimetolewa madukani. Yaani imekuwa kama ni jumba bovu linazidi kumwangukia lapa Kanye West, kwani kampuni ya YEEZYGAP imetangaza rasmi kuziondoa bidhaa zake za YEEZYGAP haraka iwezekanavyo kwenye maduka yao pamoja na kuifungia tovuti ya kununulia bidhaa hizo iitwayo yeezygap.com kufuatia kauli yake ya chuki dhidi ya jamii ya Wayahudi. Fahamu kuwa mkataba kati ya Ye pamoja na Gap ambao ni mkataba wa partnership katika usambazaji na uuzaji wa bidhaa zake ulianza rasmi mwaka 2020 ambapo Ye alisaini mkataba wa miaka 10 na kampuni hiyo, na Septemba mwaka huu mkataba huo umesitishwa ikiwa ni miaka 8 imesalia kwa mkataba huo kuisha. Unaona? So imekuwa kama ni bad na hard moments kwa Ye sasa hivi, kwa sababu ukiangalia kampuni nyingi ambazo alikuwa amefanya nazo partnership duniani zimeamua kuachana naye. Kwa mfano Adidas jana wameweza kuterminate mkataba kuachana naye, lakini Balenciaga pia, kampuni nyingi ambazo zilikuwa zinafanya naye ubia zimeamua kumkataa kabisa, lakini pamoja na benki, baadhi ya benki za Wayahudi zimempa sharti kuwa Kanye West atoe pesa zake kwenye benki hizo. Kwa hiyo hii sasa hivi ni situation mbaya sana kwa Kanye West, na lakini yote imetokana na kauli yake ya kuwanyanyapaa ama kuwa diss watu wenye jamii ya Wayahudi, lakini pia na kufuatia ile onyesho lake la White Lives Matter ambao lilifanyika jijini Paris, Ufaransa. Nini maoni yako? Mimi naitwa Lodex Kari, hii ni OYEZ TV, lakini pia usahau kusubscribe kwa ajili ya kupata update.